Umepewa jina we jambazi, hilo ndilo jina lako.
Haya, makofi na vigelegele mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ndugu yetu Jacob Mwakasole ameingia katika viwanja hivi. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenezi, Mheshimiwa Mwalupindi, Mheshimiwa Mwenyekiti Mwakasole mkoa. Itifaki imezingatiwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Naitwa Pili Addison Mwatoe, diwani viti maalum wa tarafa ya Isangati. Asante sana.
CCM juu! Ndugu zangu Wanashizuvi, napenda niwasalimu kimalila. Tuko pamoja? CCM pamwanya. Pamwanya kani, si ndio? CCM pamwanya. Mwenyekiti wilaya, katibu na viongozi wote, itifaki imezingatiwa.
Viongozi wetu oye! Makanisa mliojumuika mahali hapa kwa mara ya kwanza kwa kupendeza, kwa kuhubiri pia neno la Mungu, mbarikiwe sana Shizuvi. Mwashibanda oye! Ubarikiwe Mwashibanda. Kuyakaribisha makanisa na kushirikisha mahali hapa ni njia ya kuhubiri neno la Mungu. Barikiwe sana mheshimiwa. Mbarikiwe akina mama. Mimi kwa jina naitwa Edina Mwanijembe, diwani viti maalum tarafa ya Isangati. Shizuvi oye!
Maendeleo oye! Tuko pamoja. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa mkoa Mheshimiwa sana Mwalupindi, katibu mwenyekiti wa wilaya, katibu wangu wa chama mrembo sana Rehema na kamati ya siasa yote kwa ujumla, nipende kuwakaribisha Shizuvi jamani, na madiwani wenzangu, karibu Shizuvi. Jamani, hii ndio Shizuvi, ndio huku tunaita miti na binadamu. Nafikiri miti mnaiona inapeperusha rangi ya chama na binadamu ndio hao mnaoona mbele yenu. Karibuni sana Shizuvi jamani. Risala yetu ni ndefu, lakini ni kuombe mwenyekiti wangu wa chama mkoa, najua viongozi wote wa serikali ya mkoa wako chini yako. Risala yetu ni ndefu. Shida kubwa na kero kubwa iliyobaki Shizuvi, mheshimiwa mwenyekiti, ni barabara. Kwa kweli kwenye bajeti tumepitisha kilomita 5, lakini mheshimiwa hazitoshi, ni ndogo sana. Changamoto tulionayo kwenye barabara ni kubwa sana mheshimiwa mwenyekiti. Ili kwa kweli ningependa tu tusaidie angalau tuongezewe kidogo tu kilomita hata tuchache ili tukukumbuke milele. Maana hao wanachama wa CCM wameniahidi kukupa wewe kura za kutosha. Mwenyekiti wangu wa wilaya, usiwe na wasiwasi, Shizuvi haitapotea kura hata moja, ili na kuhakikishia hao wanachama tuko jirani, tunaongea vizuri. Kero yetu kubwa sana ni barabara mheshimiwa. Ndio maana hao wananchi ukiongelea barabara kila mtu anapiga kelele, kwa sababu hata wewe umeona na umejionea mwenyewe kwa macho yako, na wewe ndio umekwama hata kidogo, umeona kweli wanacholia ni cha ukweli.
Oye! Naona mmemtuma kijana anawajibika vizuri, lakini mumpe ushirikiano wa kutosha, kwa sababu maendeleo yanahitaji ushirikiano wa pamoja. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naelekea mimi kufikia mwisho ili kumwinua mwenyekiti wangu wa wilaya. Ninaomba kwa sababu leo ni maadhimisho ya miaka 45 na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunayo kauli mbiu ya maadhimisho CCM oye! Naomba tuisikilize kwa umakini. Inasema CCM imara inaanza na mimi. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu. CCM oye! CCM imara inaanza na mimi kwa kuchagua viongozi ambao ni waadilifu, kwa kuchagua viongozi bora.
Kwa kuchagua viongozi wenye maono, kwa kuchagua viongozi wanaoweza kubeba sauti za wananchi. CCM oye! Mkaweke wawakilishi wazuri watakaowakilisheni ninyi katika Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hii mvua itasimama tu, maana Mungu mwenyewe ni mkuu. CCM oye! Ndugu mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, katika maadhimisho haya huwa tunatathmini sana mahali ambapo tumetoka kama chama, tuko wapi, lakini tunaelekea wapi. CCM oye! Na kwa matazamio ya kawaida na ya karibu sana, Chama cha Mapinduzi tunaelekea mahali pazuri sana kwa kumtazama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini ndugu mwenyekiti wa mkoa, nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miradi ambayo ameileta kwa wananchi. Na sisi wakati tunaomba kura tulisema tunahitaji kuwatumikia wananchi pale ambapo watakuwa wametupatia ridhaa. Jukumu letu kubwa ni maendeleo kwao. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini ndugu mgeni rasmi, Rais Samia Suluhu Hassan katika kuadhimisha miaka 45 alienda sambamba na idara ya sekta ya elimu. Sekta ya elimu ameitendea haki katika nchi nzima, hasa hasa wilaya ya Mbeya vijijini. CCM oye! Makofi kwa mama. Ametupunguzia mzigo sana wananchi wa michango michango, ametuwekea madarasa ya kutosha. Hii ni kazi ya CCM miaka 45. Miaka 45 tunaona matunda ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Miaka 45 ya CCM tunaona umeme unafika Shizumi. Miaka 45 ya CCM tunaona maji yanakuja Shizumi. Ndugu mwenyekiti, mwaka jana mwezi wa 7 ziara ya katibu mkuu imezaa matunda. Wananchi hao walilalamika changamoto ya maji, lakini mwezi huu, mwezi wa kwanza tarehe 24 changamoto ile imetatuliwa. Hii yote ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Hii yote ni miaka 45 ya CCM. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, nisitumie muda mrefu kulingana na hali ya hewa tulionayo, na jukwaa hili ni la kwako, wananchi wanasubiri kusikiliza. Naomba nitumie fursa hii kumwinua baba yangu kipenzi, mwenyekiti wangu mpendwa wa Mbeya vijijini, kakaangu Akim Sebastian Mwalupindi. Karibu sana katika uwanja huu wa Shizumi.
Wakina mama na kina baba, machifu, wachungaji, nipende kuwashukuru sana kwa wote kutusubiri kwa ajili ya sherehe hizi kubwa ambazo ziko nchini kwetu, lakini kwa sherehe ambayo leo tunaadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwa chama kama alivyosema katibu wangu wa wilaya. Kwa hiyo niwashukuru kwa kutusubiri, na leo tuko hapa ili tuzungumze na nyinyi, na mgeni rasmi amekuja kwa ajili ya kujua kwamba chama hiki kuelezea kilizaliwa mwaka gani, kama anavyotoa maelekezo. Kila anayesema kwamba ni miaka kuadhimisha miaka 45, yeye ametasimama kwa ajili ya kujumlisha zaidi. Lakini ndugu zangu, kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, mimi niseme mambo machache. Kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, namna alivyotuwezesha katika nchi yetu ya Tanzania, hususan katika jimbo letu la Mbeya, kwa miradi ambayo tunayo mingi katika wilaya hii, kwa fedha nyingi alizotoa, hasa kwenye shule shikizi za sekondari na shule nyingi ambazo zimeletewa fedha kwa ajili ya kutengenezwa. Tumeona mabadiliko yaliyofanyika kila mahali. Mheshimiwa Rais, tunasema asante. Nimshukuru pia mbele yenu Mheshimiwa Mbunge Oran Manase Njeza, ambaye na yeye pia akaa bungeni, kazi yake ni kupambania jimbo hili ili lilete maendeleo. Fedha zile zikija, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinakuja kufanya kazi katika jimbo hili. Kuna baadhi sehemu mbalimbali zilizofanyika ambazo Mheshimiwa Mbunge amehakikisha kabisa kila mahali amepeleka maendeleo, lakini baadhi ya sehemu nyingine bado tunaendelea kuombea kuhakikisha basi sehemu ambazo bado tuendelee kuziombea sana. Na mimi nipende kumshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata hii. Tulikuchagua, kamati ya siasa ilikaa kwamba tunaomba swala la barabara.
Ikiwezekana kuanzia njia panda mpaka Isonso, ili barabara ikatengenezwa, kwa sababu vita kubwa huku ni barabara. Kila kiongozi akija ni barabara, na kwa kuwa wewe tumekuleta huku, tumekuomba na kukualika, tumesema tukae huku makusudi ili uone barabara ilivyo, na nashukuru hata wewe umekwama, kukwama kwako na uone uchungu wa barabara hii. Lengo letu kubwa ni kuomba barabara hii itengenezwe. Kimekuwa ni kilio cha muda mrefu. Barabara ikitengenezwa na mambo mengine yatabadilisha, tutaleta maendeleo mengine wanayokuwa naomba. Na nishukuru juzi hapa, ni wiki mbili zilizopita, tumkabidhi mtaalamu wa maji, amekuja kabidhiwa na mkuu wa wilaya. Maji yanaanza sasa kufanyiwa kazi na ufumbuzi kuanza kuendelea, manake watu wako site kwa ajili ya maji, ambao maji hapa Shizuvi kutakuwa ni historia. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la umeme nao walikuwa wanalia sana. Tulipokuwa tunapita tumeona kuna nguzo za Itawa pale Ilembo wamemwaga nguzo za kuja hapa Shizuvi. Kwa hiyo tukuhakikishie Mheshimiwa Diwani, kama ulivyoomba tulipambania, umeme unaanza kuja, lakini shida kubwa ni barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yangu ya siasa tulikaa tukaanza kusema viongozi wote wa kitaifa sasa wakija tuanze kuwapeleka mbali ili waone uchungu wa mbali. Leo tumeanza na hapa Shizuvi, siku nyingine tutaenda mpaka Isonso, ili nanyi wao wanapita ili kuona. Maanake unapoishia Mbalizi wanaishia wapi Mbalizi, sijui Windi, sehemu mbalimbali zile ndogo ndogo, hawaoni changamoto. Tumesema kukuleta huku pia uone changamoto. Changamoto hii ambayo umeiona na ndio wewe leo imekukabili moja kwa moja. Mimi nimekwama na wewe umekwama. Sasa mwenyekiti wa wilaya amekwama, alafu na mwenyekiti wa mkoa amekwama. Mimi mwenyewe nimejisikia uchungu.
Shizuvi hoye! CCM hoye! Ndugu zangu wananchi, nianze na nyinyi wapendwa wote wananchi wa kata hii ya Shizuvi, lakini wananchi pia majirani wa kata hii ambao wamefika mahali hapa, maana naona mko wengi, pia kuna majirani zenu wako wengi wamefika hapa. Lakini naomba pia nitambue sana pia uwepo wa wazazi wetu, wazee wetu, asanteni sana, asante kwa kutukaribisha, tunashukuru sana sana, asante sana. Wapendwa watumishi wa Mungu, wachungaji, wanakwaya wote ambao wametupokea kwa nyimbo nzuri sana, na hasa mmetuanza vizuri katika nyimbo za kiroho, lakini pia zikaja nyimbo za utamaduni wetu. Vikundi vyote vilivyopo mahali hapa ambao wametupokea kwa ngoma, kwa chekeche nzuri, sauti nzuri, lakini kwa uimbaji mzuri. Lakini vile vile naomba nitambue kwa heshima kubwa sana sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi mlioandaa utaratibu huu na nyinyi wote mliokubali kwamba tufanyie sherehe zetu za maadhimisho za miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Shizuvi na kijiji hiki. Tunawashukuru sana sana, asanteni kwa kuandaa vizuri. Mheshimiwa Diwani, tunajua wewe kama kiongozi wa kata hii, lakini vile vile pamoja na wenyeviti wenzako wa vijiji na vitongoji, pamoja na viongozi wetu wa kata, mkishirikiana na uongozi wa ngazi ya juu ya wilaya na kamati ya siasa ya wilaya kwa kuandaa vizuri eneo hili kufanyia mkutano wetu, maana maadhimisho haya ni ya muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi katika taifa letu, na kila wilaya ilikuwa inapaswa kufanyia mahali ambapo wanadhani ingelikuwa ni vizuri maadhimisho yafanyike, na wilaya imeamua kufanyia hapa. Hawakuchagua cha mjini kwamba iwe Songwe, iwe Mbalizi, iwe wapi, lakini wakaona iwe kata hii. Na mimi kwa kweli hata baada ya kufika hapa nimeridhika sana na kuona pako vizuri, maana pana ujumbe mzuri.
Kwa kufanya tufike hapa tu neno la kuweza kusema. Nawashukuru sana sana. Lakini naomba nitambue pia mwenyekiti wetu wa wilaya ya Mbeya vijijini ndugu yangu Hakimu Sebastian Mwalupindi pamoja na kamati ya siasa yako yote, kwa kualika pia makada wa chama ambao pia kwa nafasi mbalimbali walishika katika serikali yetu, lakini wamekubali kuendelea kutumikia chama chetu. Unajua kualika wasee kama hao, kama wakina Lyaniva wanazidi kuweka bado choo vizuri sana kwenye chama chetu. Nashukuru sana sana. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Ndugu zangu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mlioko mahali hapa, mimi naitwa Jacob Wasanisi Mwakasole, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nimefurahi sana kuja hapa. Nilikuja kwa muda mrefu sana, muda mrefu umepita kidogo. Tulikuja hapa wakati wa kampeni na tulikuja hapa, mlitupokea vizuri sana katika kata hii, tukashirikiana na Mheshimiwa Dano. Ili mkichagua chama hiki na sisi mtuachie basi katika ahadi zetu. Chama chetu kitafanya kazi ya kuunda dola, na baada ya kuunda dola tutatengeneza mipango vizuri katika ilani yetu, tutaisimamia vizuri ili tuweze kuwaletea maendeleo katika kata yenu. Na nakumbuka tatizo kubwa sana lililokuwepo pia kipindi kile ilikuwa ni barabara. Tulikuja wakati ule ilikuwa na vumbi sana, na vumbi ilitimka kweli kweli. Na kama ingelikuwa wakati wa vumbi sasa bado nafikiri napo tulikuwa tunazama kwenye vumbi. Lakini sasa mvua imenyesha, kwa sasa tope zimekwenda juu. Ile vumbi imezaa tope. Na maendeleo ili pia uweze kuwarahisishia wananchi kuwasiliana na sehemu nyingine, kupitisha mazao yao vizuri, lakini pia kuwasiliana. Barabara ni ya muhimu sana. Na kweli kama mlivyosema, mlitaka pia muone kwamba na mimi nakwama pale, na kweli tumekwama leo. Amenipigia simu mapema sana mwenyekiti wa wilaya, akasema kuna mahali ukifika basi tumwambie dereva arekebishe gari mapema kabisa, ili anapopandisha hapo apande, lakini atapata shida kidogo. Kwa kweli tulipofika pale tumepata shida. Amejaribu dereva kila njia, ameweka four driver pale, gari kataka kuruka na juu, tukarudi tena. Tukarudi tena, tukapanda tena kwa nguvu, tukarudi tena. Tukapanda tena, ikabidi tushinde, tukasema sasa tushuke, tumwachie dereva aende tuone peke yake. Tumeona kazi sana kuja hapa. Poleni sana kwa changamoto hiyo. Nafikiri mmeona mambo mengine yamekwenda vizuri, lakini barabara imekuwa bado ni kero. Poleni sana, samahani na kikohozi, lakini nisingeweza kumtuma mtu kuja hapa. Leo nimeona nije mwenyewe. Unajua nao washenga ukiwatuma hawasemi yale uliowatuma. Siku hizi tunakuja wenyewe, na hiki ni kipindi cha kuja mwenyewe. Kama mnamtuma mtu atajisemea mwenyewe. Ndio maana mliponiambia kero ya barabara, nimeongea mwenyewe na manager wa TARURA na nimemwambia tatizo hili, kama mkandarasi mliyempatia wa Izumbe ndiye anatengeneza, mlitaka tengeneze barabara hii, na yeye hata kule Izumbe amelemewa, tena mnataka amalize kero ya kule ndio aje hapa. Nadhani kwangu sasa itakuwa sitakubaliana naye. Ndio maana nimemwambia na kufuata mwenyewe ofisini, wabadilishe mkandarasi mwingine atakayejoka kufanya kazi anayopatiwa. Sio mtu aliye na kazi apewe kazi nyingine. Yule manake imemshinda. Kwa naomba muwe na imani. Mwenyekiti wa wilaya, message hii imefika, na naomba kesho tukishamaliza tu hilo basi Jumatatu pia uniambie tutamfuata meneja wa TARURA, tutaanza kushughulika. Mheshimiwa Diwani, tutabanana moja kwa moja. Hii kama hata wamewapatia kilomita 5, kilomita 5 si halali. Hiyo ilikuwa ni ya kwenu ya halmashauri, na mlikuwa mnajaribu angalau na nyinyi kusaidia katika kodi ya wananchi ili kumalizia zoezi hili, lakini iko pesa ambayo serikali imetoa kwa ajili ya kumaliza kero za wananchi na barabara za huko vijijini.